Okay, basi leo tunaianza safari yetu mpya na picha safi iitwayo Dear Hongrang. Na mwanzo kabisa tunamwona mtoto akiwa anakimbia porini, na muda huo ni usiku kabisa, giza limetanda. Bwana mdogo anakimbia sana sana na mwisho anajigonga kwa kiumbe cha ajabu. Kiumbe kina nywele nyeupe sana, lakini pia ni kirefu mno, na bwana mdogo hana la kufanya, anabaki akilia tu kuomba msaada. Haya, inapofika asubuhi tunamwona binti mmoja hapa akiwa ametoka kuamka, lakini anashangaa wafanyakazi leo wanakimbizana balaa. Na akiwa amesimama hapa, mfanyakazi mmoja anakuja na kumwambia Young Master Hongrang amepotea usiku wa jana. Hii inamshtua sana binti. Basi muda sio muda wanafanya tambiko kuiomba miungu yao iwasaidie kumpata Hongrang. Watu wanaomba ile sana. Mganga mkuu anatembea juu ya sehemu yenye ncha kali. Tambiko linafanyika, maombi yanafanyika ili bwana mdogo aweze kupatikana. Na binti anaingia porini kumtafuta Young Master. Anaita sana bila kupata majibu. Maaskari pia wanaingia porini kumtafuta Young Master. Kiukweli mambo ni tafrani. Michoro kibao inachorwa ya sura yake na kisha inabandikwa mtaani ikiwa na dau kubwa sana, pesa za kutosha. Watu wanalia, mama mtu analia, huku mganga anaruka kweli kweli, yani maombi ya kutosha. Binti anapofika hapa anaona kitu. Karibu Achilles Movie Recaps, mimi ni storyteller wako Dennis. Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uendelee kupata burudani safi. Akahisi ni Young Master. Sasa akiwa anasogea huku maombi yanaendelea. Anapokaribia hivi kumbe ni kunguru, na huku mganga anajikata na kuanguka chini, damu zinaruka balaa. Na huu ni mwanzo tu wa recap yetu mpya Dear Hongrang. Basi baadaye tunamuona yule binti akiwa juu ya paa, anasema japokuwa umepotea mimi bado nakuona. Inavyoonekana walikuwa na ukaribu sana. Haya, tunakuja miaka 12 baada ya tukio, yani miaka 12 tokea Hongrang apotee. Lakini kama unavyoona picha za Hongrang bado zinachorwa. Wanaamini atakuwa na muonekano huu kwa sasa. Upande wa pili, huyu ni mama yake na Hongrang. Tokea mwanae apotee hajawahi kuwa sawa. Yeye anamuuliziaga tu mwanae na kuvuta bangi ndio kitu pekee anachofanya. Yani ni bangi, mwanangu yuko wapi? Wakati huo kuna kijana mmoja amekuja hapa anadai kwamba yeye ni Hongrang. Anajaribu kumshawishi mzee, lakini mzee yuko serious balaa. Kumwangalia tu hivi akaona, hey baba, kwamba unikumbuki mimi ni Hongrang. Mzee anasogea karibu, alafu anafunua bega lake, anamuuliza, nilipataje hili kovu? Sasa mimi nitajuaje kuhusu kovu lako baba? Hapana, kama kweli wewe ni mwanangu lazima unafahamu. Sasa mzee anamshika begani, anasema kuna vitu vinapotea kwenye biashara yetu, maana wezi ni wengi sana. Japokuwa sio kila kosa linastahili adhabu, bado kuna makosa yanahitaji adhabu. Mzee anamshika mkono, anasema huwezi kuleta utani kuhusu mwanangu aliyepotea. He, bwana mdogo leo anakatwa vidole. Wanasema chunga tamaa mbaya. Haya, leo majira ya usiku tunamwona binti huyu hapa. Yuko porini na ameanza kudaka wenge. Alafu kuna kundi la watu linafika maeneo haya. Binti anaweka taa na kofia pembeni, alafu anatimua mbio. Kumbe hawa watu wanamtafuta yeye bana. Muda sio mrefu tutafahamu tu huyu binti ni nani. Wazee wanamkimbiza hatari, wanarusha na mishale kabisa. Wanamuhitaji kivyovyote akiwa hai au amekufa. Binti kaweka wanamke pembeni, mbio za kutosha, kimbia kama mwanaume, chezea kifo wewe. Lakini mbele kidogo kuna mtu anamvuta. Hawa wanapofika wanaona kuna mtu kwenye mti, basi wanamzunguka kwanza na kisha wanamwekea upanga shingoni. Wanamuuliza, wewe ni nani? Lakini bwana mdogo amekaa kimya, asemi chochote. Mzee anarudia tena na kuuliza, wewe ni nani? Mujin kutoka Min Family. Ah, Min Family. Anasema wewe ndo alikuasiri baada ya mtoto wao kupotea, lakini unafanya nini hapa usiku wote huu? Nimetoka kutembelea biashara zetu, na kwa kuwa umeshindwa kunitambua ukanionyesha madharau, unatakiwa uniombe samahani. Mzee anasema wewe ni mfanyabiashara tu, kwanza nataka kuona umebeba nini humu. Mlinzi wa bwana mdogo anachomoa panga na wao wanachomoa mapanga. Nini shida? Umebeba kitu cha siri ambacho hautaki mimi nione? Unataka kukagua mali ya Min Family, lakini sidhani kama una mamlaka kufanya hivyo. Sina mamlaka, lakini nina nguvu. Mzee kuchungulia hivi anashangaa kuna mwanamke. Hai, kashtuka huyo. Hapa kashazingua hapa. Mujin anasema utalipiaje kumdhalilisha mwanamke wangu? Halikuwa lengo langu. Kuna mtu tu nilikuwa najaribu kumtafuta. Mujin anasema bado unatakiwa kulipia, huwezi kutusumbua bure, ni kama umetutusi vile, au nikakushtaki unawatumia polisi vibaya. Mzee anasema, nisamee bana, nahisi ni pombe zinanisumbua, kwa hiyo naomba yaishe tu, kuna sehemu nahitaji kwenda. Haya nyie, twendeni. Basi mambo yakawa yameishia hapo na binti akawa amenusurika. Lakini wakiwa wanarudi nyumbani, Mujin anajaribu kumwambia binti anatakiwa awe makini, na binti anamshukuru kwa kumuokoa, maana wangemshika sijui kama wangemfanya nini yani. Da, ingekuwa noma sana. Haya, hawa ni mtu na mdogo wake, lakini ni wa kufikia, sio ndugu wa damu. Na safari inaendelea kuelekea nyumbani. Anapofika nyumbani, mzee anampongeza sana, amefanya kazi nzuri sana huko alikotoka na biashara zinaenda poa. Sasa huyu ndio baba yake na Honglang, ni mzee tajiri sana anayemiliki biashara kubwa. Na baada ya Honglang kupotea, alimchukua Mujin na kumfanya awe mtoto wake, akawa kama mbadala wa Honglang. Huku mama yake na Honglang kawa kama mwehu. Jamaa ana kazi ngumu sana yani. Madamu anataka aletewe bangi zaidi, lakini hawezi kumzidishia kipimo asije kupata shida. Sasa ghafla anaingia Madam Jaa, anasema hebu tuondoke, bora nisingekuja. Sidhani hata kama akili zake zimekaa sawa, hata mwanae akirudi leo hatoweza kumtambua. Sasa madam ndo anamuona Madam Jaa, anaanza kumfuata huku anamlilia asimame. Anafika anamshika miguu, anasema Madam Jaa, vipi kuhusu mwanangu? Anamuuliza, ni kweli unajali mwanao yuko wapi? Mama wa kweli asingepoteza muda na bangi, badala yake angejiandaa na siku mwanae atakaporudi. Anaongea kwa ukali kwelikweli. Madamu anasema, natamani tu kumwona mwanangu tena. Nikivuta bangi huwa naweza kuiona sura yake, kwa hiyo nafanya hivi kupunguza huzuni moyoni mwangu. Anamuomba sana, anasema yupo radhi kuacha kuvuta hata leo, lakini tu ampate mwanae. Inaonekana Madam Jaa ni mtu mwenye nguvu na mamlaka kuliko mama yake na Honglang. Basi Madam Jaa anashuka chini na kisha anamwambia, jiandae vyema, kuna mgeni wa muhimu sana anakuja hivi karibuni. Mgeni wa muhimu? Haya, basi leo kuna usafiri umekuja hapa kumbeba mwakilishi wa Min Family kwenda kwenye sherehe, na mzee amemwachia Mujin ndio aende. Hii ni kumtambulisha kwa watu kwamba ndio mrithi wake, kwa hiyo anamwachia Mujin hii heshima ya siku ya leo. Mujin anapoangalia huku na huku, watu wanamkubali bana kwamba huyu ndio future ya Min Family. Lakini pia mdogo wake yupo hapa. Wanapokutanisha macho, basi wanafurahi. Leo ni siku njema sana kwa mtaalam. Anasogea kwenye usafiri aweze kupanda, lakini ghafla anasikia pisha njia na kila mtu anashtuka. Nini tena hiki? Watu wanageuka kuangalia kuna nini, na kumbe ni madam anatoka. Leo ameoga vizuri, kaweka nywele fresh, amekaa sawa sawa. Mzee akajua bas mambo yameshaharibika. Sasa huyu binti anapomwona huyu mama, mkono wake unamuuma. Anakumbuka zamani sana. Huyu binti ni mtoto wa mume wa huyu mama, lakini alizaliwa kwa mwanamke mwingine. Na pia tokea zamani huyu mama amekuwa akimlaumu binti kwamba wewe ndiye uliyemuua mama yako, kwa sababu mama yake na huyu binti alifariki baada ya kujifungua. Lakini pia baba yake na huyu madam alianza kuumwa tumbo siku aliozaliwa huyu binti, kwa hiyo huwa anamlaumu kwa hilo pia. Na siku zote alikuwa anamwambia akae mbali na Honglang asije kumletea mikosi. Basi madam anamwambia mzee anaenda mwenyewe kwenye sherehe, alafu anaanza kusogea kwenye usafiri. Hali yake bado sio nzuri, huwezi kuacha leo leo ukapona leo leo, lazima kwanza mwili ukae sawa. Lakini anajikaza na kumsogelea Mujin. Bwana mdogo anapisha njia madam apite. Lakini madam anapofikia usafiri anageuka anasema, nataka tuwaonyeshe watu nafasi yako wewe ni ipi, piga magoti. Da, sasa hii ni dharau kubwa sana. Mzee anafanyeje hapa? Binti anaposogea kuangalia vizuri anajikwaa na kuanguka chini. Lakini kabla madamu hajaangalia ni nani aliyeanguka, Mujin anasogea mbele na kujiweka kama ngazi mbele ya kila mtu aisee. Badala ya kuwa siku yake ya heshima, inageuka na kuwa siku yake ya aibu na fedhea. Na kiukweli watu hawajapenda, lakini madamu anamtumia kama ngazi, yani anampanda ndo anaingia kwenye usafiri, na watu wanabaki wanaangalia tu, hawana la kufanya. Basi baadaye mzee anafoka sana. Kwa nini Mujin amekubali kudhalilishwa kiasi kile? Kwa nini asingekataa? Ameonyesha udhaifu mkubwa sana. Lakini Mujin anasema hakuna kilichoharibika baba, ana mpango wake ameshauandaa juu ya madam. Kwa hiyo kwa sasa wavumilie kwanza, hata kama ikijirudia tena mzee awe mpole tu, mambo yenye faida kubwa hayahitaji haraka. Haya, leo amekuja mtu aliyelipwa pesa nyingi sana kumtafuta Honglang, na mzee ameshachoka kusubiri. Anasema miaka 12 sasa unakula pesa zangu mpaka umetajirika na mwanangu sijamuona.
Alafu leo unakuja hapa mikono mitupu, unataka kufa. Anasema maneno yako yananiumiza mtukufu. Haujui tu nimepitia magumu mangapi kumtafuta mwanao miaka yote iliyopita. Nimekuwa nikishindwa kula wala kulala vizuri, nikimtafuta kama nimekuwa mwenda wazimu. Mzee anachomoa upanga, hataki siasa, anataka matokeo. Anamuuliza, umempata? Ndiyo mtukufu. Mzee anashangaa, anamuuliza, unajua kinachowakuta watu wanaoniongopea kuhusu mwanangu? Nimesikia uvumi wa hizo habari. Wengine wamekatwa mikono, wengine wamevunjwa mifupa, wengine wamekatwa vidole, lakini mimi sio kama hao mtukufu. Una uhakika kabisa wewe sio kama hao? Na uhakika umempata wapi huyo mtu? Anasema, nisamee kwa hizi taarifa, lakini mwanao ameishi maisha magumu sana ya mtaani na baadaye akawa mpiganaji wa upanga. Inasikitisha kumwona Young Master amekuwa mwagaji damu kwa upanga. Sasa kwa nini hakurudi nyumbani? Anasema mimi mwenyewe sielewi, nahisi aliugua sana au alijigonga mahali, maana hakumbuki chochote kuhusu utoto wake. Ameishi kama yatima miaka yote hii. Usimwambie mtu kuhusu hili, nataka kuhakikisha mwenyewe. Lakini ghafla anaingia madam, anasema siwezi kukuamini katika hili. Je, ukijaribu kumficha mwanangu kipenzi na ukakataa kumrudisha kwangu, mbona unawaza vibaya we mwanamke? Mimi nimehofia tu anaweza akawa ni feki, akakuumiza moyo wako tena. Huwezi kuyaamini maneno ya huyu maskini. Huyu maskini. Madamu anashuka chini, alafu anamshika mkono. Huyu maskini ni mgeni wangu wa muhimu. Ina maana huyu ndio mgeni ambaye Madam Ja alikuwa anamzungumzia au inakuwaje? Haya, mtaalamu anaenda kumchukua huyo Honglang na hapa ndo anampeleka nyumbani kwao kwa madam. Huku binti anaota ndoto, anamwona Honglang anakimbizwa na ghafla anashtuka, anajisikia pumzi inakata, lakini Mujin hakuwa mbali, anaingia ndani kumsaidia mdogo wake, na akiwa anamtuliza hivi, taarifa inakuja kwamba Young Master Honglang amerudi. Ehe, hii habari mpya hii. Na huko Honglang mwenyewe huyu hapa Lee Jae-wook anaingia kuonana na mzee wake na familia yake. Lakini je, ndio Honglang mwenyewe huyu? Mimi sijui. Tuendelee kuangalia likapu hii hapa. Madam haamini anachokiona. Mzee naye anashangaa, huyu kijana wake kweli huyu? Madamu mpaka anazimia, lakini kijana ameshafika. Basi muda sio muda, vipimo vinaanza kumpima kama kweli ni mwenyewe. Wanampima urefu wa mabega, urefu wa mikono, kisha wanalinganisha na umri wake, alafu wanakadiria kama inaendana na vile vipimo vya zamani. Japokuwa ni miaka ya zamani, lakini walikuwa wana namna ya kupima mpaka damu. Kwa hiyo hapa wanatafuta ushahidi kama kweli huyu ni mwenyewe. Lakini wafanyakazi huku nje wanaulizana kama ni kweli Young Master amerudi, itakuwaje kuhusu Mujin? Maana ndiye aliyekuwa mlisi wa familia. Haya, wakati huo binti anawahi kwenda kumwona kaka yake aliyepotea. Anapofika miguu inakuwa mizito, alafu mtaalamu anageuka na binti anamuona vizuri sasa. Lakini baada ya kumuona usoni anasema huyu sio mwenyewe. Anasogea karibu zaidi, anasema kufanana wamefanana, lakini huyu sio mwenyewe. Lakini tumeshampima, alama zote za Honglang anazo. Kwani wale feki wa mwanzo walikuwa hawana? Sio hilo tu, damu yake na damu ya mtukufu zimeendana. Ina maana nyie wote mnaamini huyu ni mwenyewe? Je, baba, angalia tena. Baba, mbona unakuwa hivi? Huyu sio mwenyewe huyu. Mwangalie tena kwa makini kabla ya kukataa. Macho yako hayawezi kubishana na vipimo. Kwa nini unapinga Jeya? Kwa sababu huyu sio mwenyewe. Okay, sawa. Nimwangalie tena, si ndio? Sasa binti anaanza kumpiga maswali, anamuuliza unakumbuka nini? Mtaalamu anasema siyakumbuki maisha yangu ya utotoni. Nilijua tu. Ninachokumbuka nilikuwa nacheza na dada yangu. Huo sio ushahidi. Kila mtu mwenye dada ana hiyo kumbukumbu. Labda uniambie tulikuwa tunacheza maeneo gani? Hilo sikumbuki. Binti anamwonyesha mzee kwamba huyu sio Honglang. Vipi kuhusu mbwa tuliyemlea? Anaitwa nani? Sijui. Haujui na wakati jina ulimpatia mwenyewe. Sasa yeye anakuwa mkali, anauliza sasa unakumbuka nini? Nitajie basi majina ya rafiki zako, au kama sio majina yao basi nitajie hata muonekano wao, wanaonekanaje? Lakini najua huwezi kukumbuka kumbukumbu za mtu mwingine. Wewe sio kaka yangu. Ni kweli. Nahisi mimi sio. Hata wakati nakuja hapa nilikuwa sina uhakika. Nilidhani nikifika hapa itanisaidia kukumbuka, lakini tokea nimefika hakuna ninachokumbuka. Na kama dada mtu anaongea hivi, na uhakika mimi siye. Sasa watu wanashangaa, mtu mwenyewe ni kama ajali kabisa yani.
Anasema ngoja mimi niondoke, lakini mzee anasema hapana. Kwa maisha aliyopitia, kutenganishwa na wazazi wake akiwa bado mdogo, lazima kumbukumbu zake zingepotea. Lakini binti anasema hapana baba, kwa nini asahau kumbukumbu za utotoni peke yake? Haya basi inatosha, hebu tuache. Madamu anaingia mtukufu. Sasa anaingia chizi kutoka Milembe, hey, mama wa shari. Anapofika kwanza haamini. Leo anamuona kijana wake tena, anamwangalia kwa umakini, amemmisi hatari. Anasema nisamee mwanangu, umenikuta katika hali hii ya udhaifu, naomba unisamee sana. Lakini yeye anasema hapana, huyo sio Hongrang mama. Sasa madamu anaanza kucheka, anasema huyu lazima ni mwenyewe. Kama na wewe unamkataa basi lazima ni mwenyewe, kwa sababu kama ni yeye unaogopa utabaki hauna faida yoyote, ndio maana unajaribu kumkataa. Kwa hiyo itakuwa vyema kama ukifunga huo mdomo wako milele, na ole wako ni kuone karibu na mwanangu tena. Mtaalamu anamcheki Jeya, Jeya naye anamcheki mtaalamu. Basi baadaye binti akiwa na wafanyakazi wake wanajaribu kumshauri ampe mtaalamu muda kidogo, ni miaka mingi imepita, lazima Young Master abadilike. Lakini Jeya anasema hapana, namfahamu Hongrang vizuri sana. Sasa anakumbuka walipokuwa wadogo, anasema tokea siku aliyopotea nimekuwa nikimchora namna alivyobadilika, na picha kamili ya namna alivyo, siwezi kuisahau sura ya Hongrang hata kwa sekunde moja. Sasa mfanyakazi anauliza, kwa hiyo sura ya huyu sio yenyewe? Yeye anayekumbuka sura vizuri anasema hapana. Basi mtaalamu anavalishwa nguo za kifamilia, anatakiwa awe Young Master. Na wakati huo binti amepanda juu ya paa, anamuwaza mdogo wake namna alivyokuwa pamoja. Anasema Young Master Hongrang, natamani urudi ili tumuondoe huyu feki na mambo yarudi kama zamani. Lakini ghafla anashangaa mtaalamu kasogea pale pale, amekuja na upinde, anautesti testi. Sasa Jeya anamwangalia, huyu vipi? Mtaalamu akazungusha upinde alafu akamnyoshea Jeya. Binti anashtuka. Mtaalamu anasema dada mkubwa eh? Sasa anauvuta upinde ukiwa na mshale kuelekea kwa binti. Jeya anashtuka, huyu kaka vipi? Anauvuta vizuri. Hey. Binti anasema huyu hawezi kuwa Hongrang. Sasa mtaalamu anamlenga moja kwa moja, yani akiachia hapa sijui itakuwaje. Hey. Sasa anauweka vizuri mshale alafu anauachia. Binti kashtuka ile mbaya, lakini hamna kitu. Sasa anageuka hivi, kumbe mshale aliuchomoa, alafu anaondoka. Binti anasema huyu mpuuzi ananichallenge au sio? Lakini mtaalamu anasema nani asingetaka kumsahau dada kama huyu? Hey. Haya bana, mtu na kaka yake. Haya, kesho yake asubuhi ni muda wa kupata chakula, na wakiwa mezani mtaalamu anaingia. Simwiti Hongrang kwa sababu bado sina uhakika kama ni yeye au sio yeye. Niko upande wa Jeya au sio bana? Na madamu anasema karibu mwanangu, karibu kae chini. Sasa mzee anamuuliza huyu bodyguard, jina lako ni nani? Anaitwa Ino, alizaliwa kiziwi na pia ni bubu. Aisee, pole sana. Una uhakika anaweza kukulinda vizuri? Anasema Mino ana hisia kali sana, ana uwezo kuhisi hatari ambazo sisi wazima hatuwezi kuzihisi, lakini pia mimi ni mpiganaji mzuri sana, kwa hiyo nina uwezo wa kujilinda mwenyewe, huna haja ya kuwa na wasiwasi. Madamu anauliza vipi kuhusu familia yake, kama ataishi hapa at least tujue hata familia yake. Lakini mtaalamu anasema Minho pia haijui familia yake, na kama hilo ni tatizo mnaweza kumwambia aondoke, lakini akiondoka na mimi naondoka. Mtaalamu anawashtua kidogo, wanatakiwa kufahamu kwamba Minho ni familia, akiondoka na yeye anaondoka. Madamu anasema hamna, nilikuwa natamani tu kujua kama wewe unataka aishi hapa, hamna tatizo. Basi anampa ishara Minho awapishe kidogo ili waweze kula kama familia. Lakini muda huo huo anaingia Mujin. Madamu kumuona tu kaanza kisirani. Anasema hiki kinyago kinafanya nini hapa? Nimemwambia aje. Njoo ukae. Mzee anasema nataka msalimiane. Huyu ni kaka yako na pia ni meneja wa biashara za familia. Basi mtaalam anatoa heshima. Unasema ni kaka yake? Huyu alikuwa anatunza nafasi yako tu. Muda sio mrefu tunampokonya hiyo nafasi. Kwa hiyo usimuwaze kabisa mwanangu. Mzee anasema Mujin anaijua biashara vizuri, anajua kila njia za kuendesha biashara na kutengeneza faida. Kwa hiyo nataka ujifunze kwake, sawa Hongrang? Lakini Mujin anauliza, kwa hiyo unataka achukue nafasi yangu? Mzee anasema ndiyo. Mlisi amerudi bana, kwa lazima umwachie mali yake. Basi baadaye kidogo Mujin ana mawazo sana, mambo yake hayaendi sawa, lakini Jeya anamuona, anasogea karibu kuzungumza naye. Anasema inawezekana anaamini kweli yeye ndiyo Young Master.
Kwa sababu hana kumbukumbu. Maana kama sio hivyo, kwa nini ahatarishe maisha yake kuigiza kama mtu ambaye sio yeye? Watu wapo lazi kuhatarisha maisha yao, kama endapo wakifanikiwa watapata utajiri. Ndio maana feki wengi sana walikuja. Huyu yupo tofauti. Wengine walikuja na machozi feki, kumbukumbu feki, wakajifanya wanakumbuka mambo ya familia hii, lakini huyu amekuja eti akumbuki kitu. Alafu ndo kila mtu anamwamini kwamba ni yeye. Na kibaya zaidi, watu wakishajua Hongrang amerudi, wataacha kumtafuta Hongrang wa kweli. Ndabaki peke yangu tu ninayemtafuta. Anamwambia Mujin, usijali kaka, nitamtafuta Hongrang wa kweli na kumuumbua huyu feki. Yeye anadai kwamba atafanya hivi kumlinda Mujin, kwa hiyo mtaalamu asiwe na hofu. Haya basi, kesho yake asubuhi mtaalamu anapotoka anakutana na mbwa anambwekea. Sasa anapomuona huyu mbwa anaanza kumsogelea taratibu. Mbwa anambwekea tu, na ghafla yeye anafika na anamzuia mtaalamu asisogee karibu na mbwa. Anasema, una macho mazuri sana Goldi, najua hauwezi kumbwekea mmiliki wako. Goldi nini? Unataka kusema umekumbuka jina lake? Kwa nini Goldi? Jina sulimpa wewe? Au rangi yake ilikuwa ni ya goldi zamani, lakini imepotea kwa sababu amezeeka. Lakini macho yake bado yanaona. Macho yake hayawezi kuona vizuri, lakini bado yanaweza kumtambua mtu. Nikwambie kitu, umebadilika sana dada. Mimi sio dada yako. Alafu kama ukumbuki, unajuaje nimebadilika? Japo sikumbuki, lakini napata hisia kwamba zamani haukuwa hivi. Sikuwa hivi. Haukuwa mbaya hivi. Unadhani nitakuacha salama? Nani? Mimi? Utanifanya nini? Umeishi hapa miaka 20 lakini bado haujui. Mimi nimekuja juzi tu hapa lakini nimeshajua hauna thamani yoyote kwenye hii nyumba. Haya maneno yanamuumiza Jeya, lakini wakati huo anaingia madam. Binti kumuona tu akashika mkono. Mtaalamu analiona hili lakini haelewi maana yake ni nini. Kwa hiyo anacheka tu alafu anaenda kwa madam. Sasa madam anamuuliza, unafanya nini huku? Anasema nilikuwa najaribu kuongea na mbwa. Sasa binti anashtuka sana kusikia hivi. Anakumbuka namna Hongrang alivyokuwa anampenda sana huyu mbwa, na kuna siku alisema kwa sababu mbwa hawezi kuongea lugha ya binadamu, ngoja mimi niongee lugha ya mbwa. Akawa anabweka. Na madamu anasema hata ulipokuwa mdogo ulikuwa unaongea na Gold ulipokuwa unacheza naye, na hisi kumbukumbu zako zimeanza kurudi. Sasa hizi mambo zinampa Jay ya wasiwasi. Anahofia inawezekana huyu akawa ni Hongrang mwenyewe halafu namkataa. Madamu anasema twende, baba yako anakusubiri. Mtaalamu anamwangalia Jay kisha anaondoka. Na binti anamwambia mbwa, usijali Goldie, hata mimi najua huyu sio yeye, lakini usije ukamng'ata maana watakuua. Huyu niachie mimi, nitamuumbua mwenyewe. Haya basi, leo mzee anamzungusha mtaalamu maeneo ya Kariakoo, Anamuonesha maduka yao kwamba hii Msimbazi nzima hii ni maduka yetu, kule Faya kule maduka yetu, tunaenda paka Machinga Complex kote ni maduka yetu yale. Natakiwa uyasimamie, sawa bwana mdogo. Na baada ya hapo tunamuona mtaalamu anaongea na Inho. Anamwambia kama ningekulia kwenye hii familia basi maisha yangu yangekuwa tofauti sana eti, lakini nisingekutana na wewe. Lakini hii ina maana Inho anasikia bana. Alimdanganya mzee, maana huwezi kuongea na mtu ambaye hasikii. Haya, anamwacha Inho na kuingia katika sehemu moja hivi, kuna mitungi mingi sana imevunjwa hapa. Anajiuliza, hii sehemu gani hii? Sasa anasogea mlangoni, anafungua mlango, anachungulia ndani. Anagundua hii ni sehemu ya Jeya, na anapofungua mezani hapa anakuta ameweka vitafunwa, biskuti fulani na pipipipi hivi. Na muda huo huo anafika Jeya. Mtaalamu inabidi atoke maana sio sehemu yake hii. Binti anamwangalia kwa hasira kama anataka kummeza vile yani. Mtaalamu akaona hapa hata salamu sitoi. Lakini anavyompita hivi binti akaona kitu. Anamwambia subiri. Mtaalamu anasimama, anageuka, binti anajaribu kumshika lakini anamzuia. Una alama ya kuzaliwa kwenye sikio, kaka yako naye alikuwa nayo. Niachie, nataka nione tena. Ni kovu. Ukiishi maisha kama nilioishi mimi, lazima uwe na makovu kama hayo. Kwa nini hapo na sio sehemu nyingine? Unauliza namna nilivyolipata? Unataka kujua maisha magumu niliyopitia? Au unataka nikuonyeshe? Anamvuta karibu. Unataka? Niachie, niachie, niachie. Na ghafla anaingia Mujin, anamzuia mtaalam. Kwa nini umemgusa? Mimi ndo natakiwa kusema hivyo. Usirudie tena kufanya hivyo kwa Jeya. Usirudie tena kuniambia nini cha kufanya, kaka. Alafu mtaalamu anacheka, anasema nimeambiwa nikuite hivyo kwa kuwa unaondoka sio muda. Kwa hiyo kaka, asante kwa kazi nzuri uliyoifanya miaka yote hii kunitunzia nafasi yangu. Sio muda nitaichukua nafasi yangu, kwa hiyo usije kuleta ubishi. Alafu mtaalamu anaondoka. Unaniona mimi mwepesi sio? Kwa miaka 12 hata jiwe huota mizizi.
Kwa hiyo utaleta ubishi, ndiyo maana yake. Siwezi kutunza nafasi alafu nimwachie mtu feki ambaye hata sijui katokea wapi. Feki. Una uhakika? Mtaalamu anadharau alafu anaondoka. Anamwacha Mujin na Jeya wakiwa na mawazo, au sio bana? Haya, basi leo usiku katika nyumba moja hivi kuna mfanyakazi ametoka kumlaza young master wake na kisha anatoka aende kulala. Na akiwa njiani anahisi kuna kitu kimepita nyuma yake, lakini anaendelea kutembea. Mbele kidogo anasikia tena, alafu kuna kimvuli kinaonekana nyuma yake, kimvuli kikubwa kweli kweli. Binti ameganda kwa uoga na nyuma yake tunaliona lile lipepo, sijui lijini, sijui nini lile linyamkela, lirefu na manywele meupe kinoma yani. Binti anageuka anapiga makelele. Sasa nini kinamkuta? Mimi sijui. Basi hii leo ilikuwa ni episode ya kwanza, ndio tumeanza safari yetu mpya. Tupo na Dear Hongrang na hii ilikuwa ni episode ya kwanza kabisa. Tukutane tena katika episode ya pili. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.